Kama huwa unatumia kigezo cha kwamba kujenga ni gharama sana, basi kaa na usikilize kwa umakini sana wakati nikielezea hili jengo. Lakini pia unatakiwa kujua, hautaki kujenga kwa kuiga kwa sababu fulani amejenga, basi unatakiwa kujenga kulingana na mahitaji yako na nini kinahitajika katika familia yako, au wewe unahitaji nini ili kuhakikisha kwamba unakuwa na kwako. Ndugu yangu, hapa nimekuletea jengo hili hapa, lina jumla ya vyumba vitatu. Vyumba vitatu vya kulala, mpangilio wake upo kama ifuatavyo. Hapa hakuna mbwembwe sana, naweza nikasema hivyo. Jengo ni dogo, lakini pia lina sebule tu, hakuna jiko. Na hapa tofali za kuchoma utatumia jumla tofali 5500 na bati zake ni bati 72 za futi 10, lakini pia mbao za kenchi ni mbao 100 tu, na vile unaweza ukatumia tofali za blocks ni tofali 1600. Sasa unaweza kuona namna gani ambavyo karibu details zinakaribiana sana na vile ambavyo unakuwa umejipanga umejiandaa. Ukipiga mahesabu ya hiyo vitu nilivyokutajia, unaweza kuona ujenzi wako utakuwa ni mkubwa au utakuwa ni mdogo kiasi gani. Niwaambie tu ya kwamba nyinyi ambao mnapatikana maeneo ambayo zinapatikana tofali za kuchoma, ulazima ni mdogo sana wewe kujenga kwa simenti kama utakuwa bajeti yako ni ndogo. Sawa? Ukitaka kufahamu hili, nenda mjini. Nenda mjini sehemu yoyote ile pale unaishi, eneo ambalo ni la mkoani. Basi ukishafika hapo, nikwambie tu ya kwamba nenda katembelee miji ya zamani, kwa sababu kila mji au kila mkoa una mji wake wa zamani. Sawa? Nenda katembelee miji ya zamani. Ukifika huko, jaribu kuzitazama nyumba za huko zile zote ambazo zimesimama na zinaonekana ni za muda mrefu. Basi ukikuta nyumba hiyo imejengwa kwa simenti, basi unaweza ukaja hapa, nina zawadi yako. Lakini naweza nikakuhakikishia kwamba nyumba nyingi ambazo zinadumu katika majengo yale ya zamani zilijengwa kwa tope na zilijengwa kwa simenti kama ambavyo zinajengwa nyumba zetu za sasa hivi. Nyumba zilizojengwa kwa simenti hapa karibuni nyingi tayari zimeshakuwa ni magofu na nyingi zimeanza kubomoka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya matirio yanayotumika kwa kutengeneza au kujenga nyumba hizo hapo ni tofauti. Sawa? Tofali na udongo vinashikana sana kwa sababu vyote ni vitu ambavyo havichakachuliwi, isipokuwa ratio ya simenti ikichakachuliwa kidogo tunaweza kufanya jengo likawa na ubora mdogo au lisiwe na ubora kabisa. Vitu ni vingi sana unatakiwa kuvijua, lakini pia nachotaka nikwambie sasa ni kwamba namba ya simu ya WhatsApp nimekuwekea hapo ili uweze kutuma message na tutakujibu kwa kukupatia link uweze kuingia katika channel yetu ya WhatsApp na kutazama ramani zaidi. Kila tunapoweka ramani, basi utakuwa unapata muda wa kutazama ramani hizo kupitia WhatsApp bila hata kuingia katika mitandao yetu ya kijamii. Hii tumeileta kukurahisishia wewe ambaye hauko busy sana kutumia mitandao mingine ya kijamii, unapenda sana kutumia WhatsApp. Kwa hiyo kupitia WhatsApp yako hiyo hiyo utapata kutazama ramani zaidi na zaidi na zaidi. Lakini pia ramani za nyumba tunaziandaa kulingana na mahitaji ambayo wewe utakuwa nayo au mahitaji ya mteja wetu. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukatupatia mahitaji yako and then sisi tukakuandalia ramani vile ambavyo wewe unahitaji au vile ambavyo wewe unataka ramani yako iwe. Kama kutakuwa kuna nafasi ya kukushauri, tutafanya hivyo kuhakikisha kwamba tunayaboresha yale mahitaji yako na wewe uweze kupata kile kizuri ambacho unastahili. Kukumbuka tu kusubscribe katika YouTube channel yetu, sisi ndio tunaita ni Ujanja. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.